Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Akiwepo DC wetu, mwenyeji wetu Bi Zainab Abdallah Isa, na pia tutampa ili naye kuweza kutoa salamu.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. Rabbana wala tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqaumil kafirin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Min al-kalam alladhi yuhibbuhu Allahu ta'ala wa hiya salam, wa ana asta'idha an aqula assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, naomba nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uhai na uzima. Tumeweza kukutana hapa siku ya leo ikiwa na lengo kubwa la kusherehekea mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, mimi na binafsi yangu nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza sana Zawiyatu Qadiria chini ya viongozi wetu Sheikh Ramia kwa kuandaa maulidi kama haya kwa miaka zaidi ya 10-20. Na mimi toka nikiwa kijana mdogo, nikiwa shuleni, nimekuwa nikija hapa kwenye maulidi kama haya kushuhudia namna ambavyo ndugu zetu Waislamu tunavyomtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kuniteua kuja kutumikia wananchi wa wilaya ya Bagamoyo. Hakika Mwenyezi Mungu atamlipa kwa wema wake, lakini niwaombe sana ndugu zangu, tuendelee sana kumwombea rais wetu, kipenzi chetu, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kimsingi tunamuona ana dhamira ya dhati sana ya kulisaidia taifa letu na anafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha sisi Watanzania tunasonga mbele kimaendeleo. Kwa baraka ya maulidi haya, kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa baraka ya mashehe wetu waliotangulia, basi insha Allah Mwenyezi Mungu ampe siha na afya njema ili aendelee kulitumikia taifa letu, na niwaombe tuendelee kumwombea sana sana, kwa sababu yeye hapo alipofika anachohitaji kikubwa ni dua zetu kwa wingi sana. Na mimi kwa niaba yake nafikisha salamu zake kwenu. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anatupenda sana wana Bagamoyo, Anatujali sana na yuko pamoja sana nasi, na ametuahidi insha Allah, Mungu akijalia, huenda kabla mwaka huu haujaisha atakuja kufanya ziara yake rasmi hapa Bagamoyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kumwombea sana kiongozi wetu. Leo nisingependa kutoa nasaha kwa sababu leo hapa nina mwalimu wangu hapa, yuko hapa. Mwalimu wangu Sheikh Othman Kaporo, nimefurahi sana kusikia kwamba yuko hapa. Sheikh Othman Kaporo ni mwalimu wangu ambaye amenihifadhisha Qur'ani yote tukufu juzuu zote 30. Yuko hapa toka nikiwa na miaka 14 mpaka miaka 16, na hayo mashindano ya kuhifadhisha Qur'ani kitaifa nimeshiriki, na alhamdulillah kwenye nafasi zote nimefanikiwa kushinda na pia kuiwakilisha nchi kwenye mashindano makubwa ya kimataifa Libya. Nimefurahi sana kumuona hapa siku ya leo. Sasa kwa sababu mwalimu wangu yupo hapa na mimi ni mwanafunzi wake, niombe sana kwa heshima na taadhima nimkaribishe yeye ili aweze kutoa nasaha kwa niaba yangu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, mimi leo sitokuwa mzungumzaji sana kwa sababu tulikuwa na shughuli kubwa ndani ya wiki nzima hii, na kwa kweli nikiri mbele yenu kwamba nimechoka sana, nahitaji kidogo kupumzika, lakini kwa sababu nimeamuliwa na mwalimu wangu, shehe wangu, Sheikh Abdul Kadir Ramia kuja kusimama mbele yenu na kuwazungumza kidogo, nimeona ni busara nikatii wito huo. Ndugu zangu, mimi napenda niwahusie pamoja na kuihusia nafsi yangu kuendelea kuimarishana, lakini kushikana katika kamba ya Mwenyezi Mungu. Tukimkaribisha Mwenyezi Mungu katika nyumba zetu, katika maisha yetu, manake tutakuwa tumetimiza yale yote ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda na tutaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu anayakataza. Kwangu mimi huo utoshe kuwa ujumbe wangu katika siku ya leo. Lakini nataka nikuhakikishieni wana Bagamoyo wenzangu, Waislamu wenzangu, nimekuja kuungana nanyi kushereheka mazazi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kwa sababu hapa Zawiani ndio nyumbani kwetu, nimekuja kidogo kuwaona pia wazee wangu. Kwa hiyo niwashukuruni sana wale wageni wetu wanaotoka nje ya Bagamoyo, karibuni sana, na wale wa Bagamoyo basi tuendelee kumuombea sana almarhum Sheikh Yahya bin Shekhe bin Ramia, Sheikh Muhammad na wote wazee waliotangulia wa mji huu mkongwe, ili Mwenyezi Mungu awahifadhi huko waliko, lakini pia awaamshe katika watu waliowema hapo kesho yetu. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhaji Sheikh Othman Kaporo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amekupa wewe jukumu lake la kuwasilisha nasaha fupi sana. Kwa hivyo na sisi kwa heshima yake mkuu, basi na wewe bingwa wa kuchunga muda na kujua, kaka yangu, mwalimu wangu, tafadhali.
Bismillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutufikisha katika makamu kama haya. Wallahi ni makamu makubwa sana. Leo ukaonekana labda uzungumze katika hadhira kama hii. Sisi tumezoea kucheza na watoto, na Zainabu leo amelithibitisha hilo. Yeye ni mmoja kati ya miati ambao waliohifadhi Qur'ani. Mwenyezi Mungu amjaze kheri, ampe basira, ampe na mafanikio yeye na wenzie ambao wanaoendelea. Ndugu zanguni, nasaha yangu ni ndogo sana. Sisi ni umma bora, sisi ni umma bora, basi tuwe umma bora. Sisi ni umma bora.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, hurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.